CCM. Kama hiyo kesi inaweza ikatulamba, basi inatulamba Tanzania nzima. Hakuna mtu anayempenda mama yule, hakuna. Ni watu wanaompenda, wanampenda kwa bunduki imesimama hapa kwenye ubongo. Yoyote anayempenda yule mama, bunduki imesimama usoni kwake. Utamkuta ana kauli za hivi.
Huu moto unawaka Mwanza umesababishwa na nini? Kuna mtu alikuwa anazungumzia hapa. Mnaweza mkatoa hizo habari.
Huko Mwanza saizi hawamtaki kabisa yule mama. Hata yale maduka nimeuliza uliza kule, wamewasha watu tu, wana hasira tu, hawataki hiyo serikali. Ule moto uliowasha maduka ya mjini.
Safi.
Nimempigia rafiki yangu ambaye ana maduka pale aliounguliwa. Anasema washikaji tu wana hasira na huyo mama.
Tena kaka Sama, hata hiyo habari ya yule Haji Manara, yule msenge wa kiume, wala usiongelee. Anataka kutoa watu kwenye reli, achana na upuuzi wake. Yaani usiongelee kabisa, wengine wakapita nayo ndio ikawa gumzo.
Wanatengeneza kitu la propaganda ya kijinga.
Ni propaganda tu, achana nayo, acha tu focus.
Habari ipi hiyo? Ile ya wanaharakati?
Lijinga tulile na lenyewe, tutalianika juani na yeye, tutamwanika juani yule. Tutamwanika juani mjinga yule. Anika kabisa ile ngozi, analia pale peke yake, mjinga yule. Hana haja ya kumwambia. Tutamuita jina lake Zeruzeru. Basi bora kumwambia kabisa ukweli. Afu mnao kuja na makomenti hapa sijui eti ni mipango ya Mungu na kupiga nyundo. Mpango ya Mungu, mtu anasupport watu wamekufa. Eti mengine eti tukimsema Haji Manara eti eti usimseme eti Mungu. Piga nyundo na kutandika nyundo utakaoandika hapa eti kwamba eti ni mpango wa Mungu. Lenyewe lizeruzeru linatutukana alafu mnasema mpango wa Mungu. Asituletee upumbavu. Wapo mazeruzeru wengine,
Kwa Mungu gani chawa mkubwa yule, ni chawa kweli kweli, tena chawa kweli, tena chawa kina Ridhiwani yule kuliko chochote.
wapo mazeruzeru wengine ambao wanamuogopa Mungu. Wapo wanaomuogopa Mungu. Mazeruzeru wangapi rafiki zetu wanamuogopa Mungu tunawajua? Sisi tunamuongelea yeye na tunamuita zeruzeru yeye. Wengine ambao tunawajua sisi tunawaitaga zungu. Kuna Zungu Vina, kuna mtu anaitwa Zungu Vina. Tunaowapenda sisi tunawaitaga zungu.
Isa nini?
Ambayo hatuyapendi tunayaita zeruzeru. Yaani tunayowapenda sisi ni zungu. Kuna mmoja anachana huyo analapo anaitwa Zungu Vina. Sasa huyo utamuita zeruzeru kweli? Mtu mwenyewe anaitwa Zungu Vina. Limanara ni lizeruzeru kabisa. Yale tuliokuwa tunaambiwa na wazazi, ukimuona ujitemee mate kifuani. Ile ndio. Yaani lile ni lizeruzeru. Ile kodini hii isambae. Yule ni zeruzeru. Tulikuwa tunaambiwa ukimuona tema mate kwenye kifua. Lile. Mazeruzeru huyo ni zeru. Sisi tunaowajua sisi ni mazungu. Yule wa Chadema anaitwa Zungu, Advocate Zungu. Wale ni Zungu. Zungu Vina. Kuna mmoja anaitwa Sina. Yaani wale wenye hawana machawa. Wameshapigwa bakora ya ngozi bado
Tuliambiwaga zamani wakifa wanapotea.
na Limanara litapotea. Unadhani hilo wataliona? Kwa sababu lenyewe si ni lizeruzeru, litapotea. Bwana ulishaona Manara anaitwa Zungu kwa sababu wameshalijua lizeruzeru. Nani anamuitaga Zungu Manara? Lakini kuna yule Zungu anatangazaga si ile TV, kuna yule Zungu Vina, si Zungu nani, wote mazeruzeru wanaitwa Zungu. Kasoro Manara. Wewe uone aibu, wewe peke yako tu ndio zeruzeru. Ona aibu, tulia. Tuletea habari za taharuki wewe ukawafunge acha tuliache kapuni lijinga jinga hilo. Alafu na huyu Kitenge. Nyie wanaharakati mliopo hapa. Huyu Kitenge nendeni kwenye peji yake mwe mnamtukana. Mshenzi ni msenge. Huyu Kitenge. Yeye anapenda habari za uchonganishi tu. Habari za uchonganishi tu, aiza wanaharakati au Chadema. Yeye ndio hawezi kuandika kwamba wameiba watu bilioni 700. Nililiambia juzi wewe Kitenge, nenda Kenya ukaulizie waliotaka kumuua Msabaha. Mbona mwendi? Kuna mtu kapewa milioni 200 akauwe mtu. Nenda, tulimwambia Kitenge aende kule. Kakalia habari sio Chadema wanavurugana, sijui Chadema. Yaani yule mshambulieni kwenye comment, hafai yule jamaa. Na mnoka kutana naye karibu, mpige busu. Yaani inatucheleweshea mafanikio. Wa Tanzania, mimi nawaambieni, Tanzania ni nchi tajiri kweli kweli. Tanzania saizi ingekuwa imo kwenye viwango vya Mauritius au Shelisheli, tungekuwa tuna viongozi wazuri, tungekuwa kwenye viwango vya Shelisheli au Mauritius. Sasa hivi tunakula good time hapa. Sasa hizi watu wangekuwa wanakuja kwa visa. Hii nchi Kwa utajiri ulionao. Ni nchi tajiri kweli kweli Tanzania, mtu asikwambie, ni nchi tajiri kweli kweli. Kuna nchi zingine hazina hivi vitu tunapoviongea, lakini zimetajirika kweli kweli. Sisi ni mabumunda tu, tunayaendekeza haya. Uongozi uliopo wa CCM, hela walizojirundikia ni mara 7 ya deni la taifa. Hawa wakikamatwa sasa hivi wakatoka madarakani, hela walizonazo tu wanazozimiliki mara 7 ya deni la taifa. Mimi nawaambieni, tunawasema tu wale wa Iraki wananunua chupi za dhahabu. Haya tutayakuta na suti. Haya ya Matanzania tutayakuta na suti za dhahabu. Haya ilivyo mapumbavu. Hiyo ya chupi mtaona ni cha mtoto. Hawa ni majambazi kweli kweli, hawa ni majambazi. Mtu yoyote anayekuwa kwenye mamlaka anaambia nenda kauwe yule, huyo mtu mimi sitaki hata kumuona. Wao ni majambazi. Hao wakina Ridhiwani ni majambazi. Hauwezi ukawaambia mtoto mwenzako nenda kamuue kisa amewapinga. Mnasontea watu wakauliwe kisa wamewakataeni kukaa kwenye mamlaka. Jibuni hoja zao, kwa nini muwaue? Na tukisema serikali ya CCM ni majambazi, mtukubali. Mkubali. Na nyie mnaokuja hapa kusikiliza, kaeni hivyo hivyo, msikilize hivyo hivyo. Ukicomment tu tunakulima nyundo. Kaa hivyo hivyo, ule madini hivyo hivyo, kimya. Yaani uliokuja hapa mtu wa CCM au wewe mpumbavu pumbavu, labda baba yako ni mwenyekiti wa mtaa, mmepata leo hela ya kugonga miuli miuli, watu wanaenda kuchukua mikopo benki, si ndio hela zenu mnazopata nyewe wenye viti, ili mpate hela mpaka mvizie mtu ameenda kukopa kwenye kasakos. Majinga. Eti mshahara wako mpaka mtu agongewe muhuri aende kwenye SACCOS, alafu mnaenda kuuza watu wauliwe kwa ajili ya kamuhuri tu. Wewe mtu wa CCM unayekuja kusikiliza hizi nondo, tulia hivyo hivyo. Ukikereketa nenda kwenye peji yako kule kimbia. Hapa ulinzi ni mkali, moderator wako karibu 10, piga nyundo. Yaani sasa hivi hatuwaachi. Hamwezi mkawaonea Watanzania hivi hivi. Mnaiba mapesa na mnawaua. Kwa nini mnawaua? Kwa nini mnawaua Watanzania? Mmeshaua 10,000 bado mnaendelea kuua wengine na kuwateka. Kwa nini? Sasa hivi mna pretend tu. Mmeona tumewamaliza humu kwenye mitandao, sasa hizi mnachukua wao wasanii wenu tu mnawagawia hela eti mbele ya umati. Ili iweje? Sisi ndio unatuona sisi ni wajinga. Hao wasanii wanawananga tu. Kama mlizomewa mle kwenye matamasha, si hao ndio walioingia. Hii serikali tufanyeni juu chini, tuitoe, tukae barabarani hata wiki. Morocco wamekaa barabarani siku kadhaa, Madagascar sijui karibu wiki 2, Nepal wamekaa sijui siku 3, sijui siku ngapi. Yaani wote waliozito.
India leo Sama, India.
Umeona? Umeona? Umeona serikali za wengine. Sasa sisi tutafuteni mwanya. Tutafuteni mwanya. Ninawaambieni wa Tanzania hapa, tutafuteni mwanya. Saizi kila Mtanzania aliyopo hapa awe mlinzi wa mwenzake. Ukiona kuna sehemu kuna watu zaidi ya 7,000, pana gepu zuri, Watanzania wote mliopo hapa pigieni simu, ambao ni waoga kwenda, pigianeni simu. Jamani, kuna sehemu kuna watu 7,000, ongezekeni, mlale barabarani, wameshaanza kutepeta. Pigianeni simu saizi Watanzania wote mliopo, weka simu. Watoeni watu hata kwa simu. Wewe unayeogopa mtoe mwenzako kwa simu basi, ili tupate kamwanya kakulala barabarani wiki. CCM ni agieni mwalimu. Tukijaliwa kutoka watu 10,000 tu pale Dar es Salaam, CCM ni agieni, ni bye bye. Mimi ninawaambieni hiyo shoot and kill kwenye watu 10,000 ni ngumu mno. Mimi nawaambieni, mtu wa kuua watu wamejazana 10,000 ni chizi, au mtu amekunywa, amevuta bangi nyingi. Sasa basi niwaambie kakisa kakuua watu wengi. Ukiwa unataka kuua watu 10,000, hakikisha una limashine gani lina risasi za kutosha. Kawaida zikiisha risasi, hey, hey, baba, hey. Zikiisha risasi baba, hey. Nakwambia ndio maana wanaogopa kuua kwenye umati. Ndio maana nikisema watu 10,000 mnielewe. Kuna mwana CCM mmoja kule Mwanza, nadhani nilishawahadisia lakini naweza nikarudia.